Kuna ubaba wa aina mbili. Kuna ubaba wa aina mbili. Kuna ubaba wa mbinguni na ubaba wa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ubaba wa mbinguni na ubaba wa duniani. Sema baba wa mbinguni na ubaba wa duniani. Na ndio maana unaona kwenye ile sala ya Bwana tunasali Baba yetu uliye, maana yake mbinguni kuna baba. Bwana Yesu asifiwe. Baba wa mbinguni maana yake ubaba wa mbinguni unawakilishwa na Mungu mwenyewe. Unanipata vizuri? Ubaba wa mbinguni unawakilishwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Lakini pia kuna ubaba wa duniani biologically. Ni ubaba ambao wa kukuzaa kibiolojia. Bwana Yesu asifiwe. Ubaba wa kimwili. Yaani ubaba wa duniani tunaita ubaba wa kimwili. Sema amina. Haleluya. Sasa nini maana ya baba? Nini maana ya baba? Bwana Yesu asifiwe. Baba maana yake chanzo ama mwanzilishi. Baba ni chanzo au mwanzilishi. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaitwa baba kwa sababu yeye ni chanzo na ni mwanzilishi. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakupa maandiko mengi kwa sababu nimekwambia nitakufundisha. I will give you many many scriptures. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kimfano, kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16, Biblia anasema hivi: kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa andiko hili linatuthibitishia kwamba Mungu yeye ndiyo chanzo cha vyote. Sema chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni chanzo, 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 mwanzilishi. Haleluya. Maanake alianza kuwepo yeye, ndipo wengine wakafuata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata ukoo wowote ule kuna baba, kuna baba alianza. Waliofuata wote wanaita kwa huyu baba kwa sababu ndiyo chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahali ambapo unasema baba, maanake ndiyo chanzo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanipata vizuri? Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 tunaendelea kuthibitishia ubaba wa Mungu. Kwa nini Mungu tunamuita baba? Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikwambia Mungu, kwa nini unamuita Mungu baba? Hajawahi kuoa wala hajawahi kuzaa. Ndiye hatuiti baba kwa sababu ya kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaita baba kwa sababu ya uanzilishi. Sema amina. Haleluya. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo. Hiyo maiki nyingine itakuwa inapiga kelele. Wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Hata usipate tabu, leo nitavisoma vyote, nimeviweka karibu. Bwana Yesu asifiwe. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Kwa sababu ya uanzilishi. Je, Mungu ni baba na Biblia inamtaja kama Mungu ni baba. Ndio akasema kwenye sala ya Bwana pale Yesu alivyowafundisha wanafunzi wake, alisema baba yetu uliye mbinguni. Maana mbinguni kuna ubaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 8 Biblia inasema lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye baba. Aliye nani? Baba. Mungu ni baba. Jina la Bwana libarikiwe. Ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Oh, we call him father kwa sababu vitu vyote vimetoka kwake. Ndio maana tunamuita baba. Sio kwa sababu alikutana na mwanamke kama wengine wanavyozania kwamba ndo akatuzaa sisi. Mungu haoi wala hajazaa wala sijui hajafanya nini. Ushawahi kusikia hizo kauli? Hizo ni kauli za watu hafifu wasiyemuelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba maana yake mwanzilishi, chanzo. Haleluya. Sema amen. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea. Ninakupa andiko lingine ili kujazilizia jazilizia hapo. Kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 6 Biblia inasema Mungu ni Mungu mmoja naye ni baba wa wote. Mungu ni mmoja naye ni baba wa wote. Haleluya.
Aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Aliye juu ya yote, si ndio? Na katika yote na ndani ya yote. Sema amen. Ndani yako yuko Baba. Ndani yako yuko Baba. Ndani yako yuko Baba. Kwa mwanao yuko Baba. Kwa baba yako yuko Baba. Yuko kila mahali. Hapa kanisani yuko Baba. Kwa mtoto wako yuko Baba. Sema Baba yuko ndani ya yote na katika yote na juu ya yote. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kuna ubaba wa mbinguni na ubaba wa duniani. Sasa ubaba wa mbinguni duniani. Haleluya. Ubaba wa mbinguni duniani. Sema ubaba wa mbinguni duniani. Mungu hajawahi kuonekana. Sema amen. Lakini alijifunua kupitia mwanae ambaye tunaita Yesu Kristo, mkombozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa Yesu ndo tunamuona Baba. Kwa hiyo Baba ni mwakilishi wa Mungu. Sema amen. Haleluya. Yaani Yesu ni mwakilishi wa Baba. Na kwa kuthibitisha hivyo ninakuwekea hapa andiko kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba. So hapa tunamuongelea Yesu. So Yesu alikuja kumwakilisha Mungu Baba hapa duniani. Kwa hiyo yote aliyemuona Yesu alimuona Baba. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Naomba usome kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Naomba ukimbie hiyo kanipa Yesu sasa hivi. Kimbia sasa kwa sababu ya muda. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza sura ya 14 mstari wa 7. Mstari wa 7. 14:7, 14:7.
Kama mngenijua mimi, mngenijua na Baba.
Kama mngalijua mimi, mngamjua na Baba.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kama mkanijua mimi, mmemjua Baba. So we are not supposed to looking for a father. We have already see a father ambaye ni nani? Ni Yesu. So we see father in Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho alichokuwa anamaanisha. Hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa wanataka sana kumuona Mungu. Na Yesu amekuja duniani akawa anawaona wanadamu wanahangaika, wanatafuta kumuona nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanatafuta kumuona Mungu, wanafanya jitihada zote hizo, dini zote zinatafuta kumuelekea Mungu. Sasa Yesu alipokuja akamwambia hamtakii kuhangaika tena, huyu mnayemuona hapa ndio Baba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapo mbele akabisha, soma hapo mbele kidogo.
Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba.
Filipo akamwambia, Bwana utuoneshe Baba. Inatosha. Akaona inatosha sasa. Naona maneno ya baba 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 yamekuwa mengi, mara baba mama, mara tumemuona. Filipo akasema usituchanganye. Huyo baba sisi tunataka kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe, akasemaje hapo mbele?
Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku zote,
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue?
wewe usinijue?
Filipo, aliyeniona mimi amemuona Baba.
Aliye na mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje,
Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba?
Baba?
So Baba huyo unayemtafuta, yoyote aliyeniona mimi ndio amemuona Baba. Bwana Yesu asifiwe. So hauna sababu ya kusema hapa niende nikamtafute baba baba baba. Baba tayari unaye na unaishi naye. Na ndio maana nilimsikia mzee Gwajima anasema unaweza ukatoka hapa uende ukatafute Mungu na Mungu unaye. Yaani unaenda kumtafuta Mungu ambaye uko naye. Yaani umeamka asubuhi kabisa, mishipa ya shingo imekusimama, unasema naenda kumtafuta Mungu. Unahama makanisa, umehamia kanisa hili, umehamia na kanisa hili, umeenda na kanisa hili, umekwenda kote huko, unaenda kumtafuta nani? Kumtafuta Mungu ambaye uko naye, ulikopo naye usiku, umelala naye, umeamka naye, ndio huyo aliyekupa pumzi. Yaani manake yuko hapo. Asiye na Mungu ameshakufa, ni marehemu, amezikwa. Wale ndio hawana Mungu, wameshazikwa. Kwa sababu yeye anaitwa Mungu wa walio hai. Bwana Yesu asifiwe. So walio hai ni wanaye Mungu. So aliye hai ana sababu ya kwenda kumtafuta Mungu, anaenda kumtafuta Mungu wapi? Muabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Sema amina.
Na kwa nini tunamtafuta Mungu? Hivi nikuulize wewe, kwa nini tunamtafuta Mungu? Kwani Mungu amepotea? Mungu amepotea? Mungu amepotea? Kinachotafutwa. Lakini Biblia anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Maanake hajapotea. Uliopotea hapo ni wewe. Sasa Biblia anasema alikuja kutafuta kilichopotea. So elewa hii concept kwamba wewe ndio umepotea. So mtafute anayekutafuta. Mtafute aliyekuja kukutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eti natafuta gorofa la mali asili. Alitafuti, gorofa halijapotea, wewe ndio umepotea. Gorofa la mali asili liko pale pale, halijahama. Huu mwaka wangapi jamani? Miaka mingi. Kuna miaka kama 20 na hisi sijui. Liko pale. 10 na lipo pale gorofa. Bwana Yesu asifiwe. Ila wewe ndo umepotea. Gorofa halijapotea. Mungu hajapotea. Sema amen. Haleluya. Anaposema mtafuteni Bwana, mtafuteni Bwana, maana jisogeze kwake. Kimbilia yeye kwa sababu yuko. Ndio maana sasa mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Maana unachokitafuta hiki kinapatikana, kinajulikana wapi kilipo, na wala hakipo mbali, wala hakipo mbali. Nikwambie kitu, Mungu na wewe ni zero distance. Ni zero distance. Si huyo hapa, si huyo hapa, si huyo, si huyo, huyo hapo, huyo aliyekuwepo na wewe hapo. Huyo amjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye anakaa wapi? Mbagala. So why are you looking for him? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Yesu anamwakilisha Baba wa mbinguni. So Yesu ndiye Baba mwenyewe. Sema Yesu ndiye Baba mwenyewe. Haleluya. Yesu ndiye Baba mwenyewe. Na kuahidi saa 6:30 ibada hapa ishaisha. Sema amen. Sasa pale amesema hakuna aliyemuona Baba, hakuna aliyemuona Baba wakati wowote ule. Sema amen. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Yesu baada ya kuondoka akawaacha watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watumishi wake aliowaacha akawatuma wakahubiri Injili. Haleluya. Akaacha hapo makuhani, akaacha hapo mitume, akaacha hapo manabii, akaacha hapo watumishi wake mbalimbali. Kawaacha. Hao aliowaacha ni wawakilishi wake, ni wawakilishi wa Baba. Sema amina. Sema amina. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Kimbia haraka hapo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasema
Mtu na tuhesabu hivi
mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za
Maana wawakilishi wa Mungu. Mwakilishi wa Baba afaa aitwe nani? Mwakilishi wa Baba ni nani? Mwakilishi wa Baba ni nani? Mwakilishi wa Baba ni nani? Yesu amekuja kumwakilisha Baba. Yesu ni nani? Aya, mtumishi wa Mungu anamwakilisha Baba. Mtumishi wa Mungu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa ndipo hapo tukaupata ubaba wa nini? Wa kiroho ama ubaba wa imani. Sema amen. Haleluya. Tukaupata ubaba wa kiroho ama tukaupata ubaba wa imani. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa kama baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wa kiroho, baba wa kiroho. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. So niko hapa ninamwakilisha na ninamwakilisha Baba. Haleluya. Ninamwakilisha Baba. Na yote nitakayokuambia hapa nimetumwa na nani? Na Baba. Yesu akasema hivi, siyasemi haya kwa mapenzi yangu, bali ya Baba yeye aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake atayasema yote ya Baba. Unayoyaona mwana anayasema, mwana anasema ya Baba, kwa sababu ndiyo ambayo ametumwa kuyafanya. Mwana ayafanye mapenzi yake ila ya Baba. Haleluya. Kwa hiyo niko hapa kuyasema mapenzi ya nani? Ya Baba, yeye aliyenipeleka kwenu. Maana mimi namwakilisha Baba huyo ambaye wewe unamtafuta, ameniamini mimi nisimame mbele yako. Kwa hiyo mimi ni mwakilishi wa Baba. Ukitaka kuyapata ya Baba, njoo niulize, nitakupatia ya Baba. Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya. Tena akanifanya kuwa chanzo cha baraka zako, akanifanya kuwa chanzo cha miujiza yako, akanifanya kuwa chanzo cha kila kitu unachokiendea katika hapa ulimwenguni. Sema amen. Lakini baba wa kiroho, naomba unisikilize hapo. Baba wa kiroho, baba wa kiroho, baba wa kiroho, baba wa kiroho. Pamoja ya kwamba anasimama hapa anahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unachotakiwa uhakikishe anachokisema kimetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na utajuaje kama anachokisema kimetoka kwa Mungu? Ndipo hapo kuna umuhimu wa wewe kuwa na maandiko matakatifu, kwa sababu ya Mungu yameandikwa kwenye Biblia, na ndio maana toka mwanzo hapa ninakufunulia maandiko. Sema amen. Ili wewe upate kuhakikisha kweli ninayoyasema yametoka kwa nani? Kwa Baba. Na uwe una uhakika, yaani lazima uwe na uhakika kwamba haya niyasemayo yanatoka kwa Baba na haya niyafanyayo yanatoka kwa Baba. Sema yatokayo kwa Baba. Sema yatokayo kwa Baba. Kwa hiyo kila unachoniona ninakifanya kinatoka kwa Baba, na ndiye Baba yeye aliyenituma. Baba amenituma nialete kwenu. Sema amina. Sema amina. Najua tu hapa tunaenda, kuna wakati hapa mtalia. Muda sio mrefu mtaanza kulia. Sema amen. Haleluya. Faida na kazi za baba wa kiroho. Faida na kazi za baba wa kiroho. Kwa tunakubaliana kama mimi ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio baba. Sio baba. Sio mwakilishi wa baba. Kwa maana yake sio baba. Bwana Yesu asifiwe. Au mimi ni mtumishi tu wa Mungu. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Yule si mchungaji tu. Na ndio maana shetani akishaanza kukuingilia hauanzi kuniona tena mimi kama baba, unaanza kubadilisha, unaanza kuniita mchungaji au unanitafutia majina mengine. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Yaani ukiona hivyo tu shetani kashakuingilia mahali. Sema amen. Haleluya. Haya. Mimi sijisifii, mimi ninauelewa. Alafu mimi sio mwalimu pia. Ila na sijui sana kufundisha, ila nilivyofundishwaga nilivielewa sana. Kwa nikikupa kitu ninakupa kitu ambacho mimi niliwahi kukielewa sana na sikitoi kwa wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida. Sasa faida, naomba hapa unisikilize sana. Unisikilize mwanangu. Nimesema muda sio mrefu taenda kulia na ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Muda sio mrefu utaenda kulia. Faida za baba wa kiroho. Faida za baba wa kiroho tunazipata katika kitabu cha, kabla sijaanza kuchambua moja baada ya nyingine, tutazipata katika kitabu cha Zaburi sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Haleluya. Kimbia hapo tusome, tusiwe tunachelewa. Nimesema saa 4, saa 6:30 na kwa nishamaliza. Amen. Ha? Mbona msomi? Kitabu cha Zaburi sura 23 kuanzia mstari wa kwanza.
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Bwana ndiye mchungaji wangu. Sorry kwanza. Ndiye mchungaji, ndiye mchungaji.
Bwana ndiye mchungaji. Alafu anasemaje mstari unaofuata?
Sitapungukiwa na
Sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hiyo ni faida. Bwana akiwa mchungaji wako hautapungukiwa na kitu. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema the Lord is my shepherd, I will never want. Sitakosa. Hii sitapungukiwa ni Biblia yako ya Kiswahili. Soma Biblia ya Kiingereza anasema sitakosa chochote. Sitakosa kitu. Ndio maana Daudi huyu anasema hivi, alikuwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa pili anajibu, anasema katika malisho ya majani mabichi unilaza. Kazi ya mchungaji si unajua ni kuwapeleka, kuwaongoza. Kazi ya mchungaji kuwaongoza kondoo kwenye nini? Kwenye malisho, kuongoza mifugo kwenye malisho. Watoto wana movement za hatari na nyinyi mpo. Mabichi unilaza, unilaza. Kwa hiyo kazi ya mchungaji, ukiona mtu anapita hapa na kondoo, anaenda anajua wapi majani mabichi, malisho yako wapi. Ndio maana pale alipoanza sema Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ndo anajibu. Ile ya kwanza inajibiwa na hapa. Kwa ndio maana usione utaratibu wa kusoma mstari mmoja, soma mstari wa pili unajibuje. Na ukiona huu una walakini, rudi juu alianzaje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu huu ndo wa kwanza, lazima jibu lake liwe kwa chini yake hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza. Kwa hiyo mchungaji anajua wapi kondoo wake waende wapate chakula. Malisho ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na nishai kukuambia hapa kwamba mimi baba yako akilo najua wewe unahitaji kula nini. Wa mtandaoni wewe unaita babako hakujui na hajui unahitaji nini. Yeye yale unaona anayahubiri, anahubiri kwa ajili ya watoto wake anaowaongoza. Zo yanatusaidia hata na sisi, yanatusaidia. Kama tutakuwa tumeunganika kweli kweli, yanatusaidia. Tukienda katika namna ya kutaka kusaidika, tunasaidiwa kabisa. Kuna watu wameokoka mtandaoni. Kuna watu wamebadilisha maisha, mifumo ya maisha kwa mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baba yako ama mchungaji wako anajua unahitaji nini leo. Leo hii anajua unahitaji nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua kiroho chako na anajua wewe umekuwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo mstari unaofuata, mstari wa tatu anasema
Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki
uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki.
kwa ajili ya
Mchungaji anajua kondoo zake awapitishe wapi ili wasitumbukie kwenye mashimo. Anajua mashimo yako wapi, yako wapi, yako wapi. Kwa kuna wakati baba yako wa kiroho anakwambia kabisa kwamba mwanangu, shimo liko pale, pale usipite, pale usiende, hiki usifanye, hiki acha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafanya, mimi nafanya. Mimi nafanya. Haleluya. Ukienda kutumbukia, matokeo yake unaumia mwenyewe, urudi. Kwa sababu unasema, unajua tu nikienda tu ataniambia si nilikwambia. Kwa hiyo aurudi tena nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen. Tena sema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa sababu gani uogopi mabaya? Uko na mzee, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Gongo la mchungaji, mchungaji sana kuaga na ile fimbo vyanifariji. Kumbe ile wa ni faraja ile. Sasa mchungaji kakuamba hapa madhabahuni, umenuna, umekasirika, umemnunia na mchungaji. Kisa kakuamba hapa. Ile ni faraja, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mimi hapa siogopi kusemwa na baba yangu Bishop Dickson Kabigumila. Siogopi aniseme, ndo natengenezwa. Anifumue anavyotaka. Haleluya. Anichonge ninavyotaka. Siogopi. Kwa sababu ninataka kutengenezwa. Gongo lako. Unajua mchungaji anavowamba, yule mchungaji mchunga kondoo yule, yani yule mchunga kondoo anayeswaga hivi kondoo. Unajua mbuzi akijifanya anapita pembeni hivi zile bakola. Ushai kusikia mbuzi anasema kuanzia leo sio mchungaji. Lakini unaona mbuzi baadaye kanyoka kakaa kwenye mstari, Anafika kwenye malisho na baadaye bandani unamuona kama kawaida, bandani karudi. Lakini bakola alifanyeje? Alikula. Kwa kazi ya bakola ni kukurudisha hapo kwenye mstari, uniongoza katika njia za haki. Haleluya. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema, e Bwana Yesu, niongoze, niongoze. Haleluya. Ukiona, naomba unielewe kitu kimoja. Ukiona nimekusema alafu ukachukia na ukawa ujisikii tena kuniona, ujue mimi sio baba yako. Umelazimisha. Umesikia Mama King? Mchape King. Akihama nyumba, ukiona kahama nyumba sio mwanao, lakini ukiona amebaki ni mtoto wako. Na kwa nini ahami nyumba? Ndo baba, ndo chanzo chake. Ukiona mtu ananyofoka anasema sio baba yangu tena, manake anacho chanzo chake. So kwa sisi wachungaji ni maumivu kumpoteza mtu, mtu kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndo uhalisia unabaki pale kwamba sio chanzo chake wewe, na ndio maana kaondoka. Wangapi washai kupigwa na wazazi wao? Mlihama nyumba. Hata kuna wakati unajifanya unanuna unakimbia, lakini ikifika night tunasema rudi tu. Nirudi pale atanchapa. Akishanchapa ubwabwa ushaiva. Nakula ubwabwa na la yashaisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen. Wangapi shai kuwatokea hiyo? Haleluya. Ndio maana nimekwambia kuna ubaba wa aina hizi. Na ubaba wote una adhabu, una maonyo, una kukemewa, una kusemwa. Sema amen. Sasa kazi ya kwanza ya baba wa kiroho ni kukuombea. Kazi ya kwanza ya baba wa kiroho ni kukuombea. Kitabu cha Yohana sura 17 mstari wa 9. Mimi nawaombea hao, siuombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, hao ulionipa. Kwa hiyo hawa watu baba amepewa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kazi yake ni kuwaombea, na mimi ninakuombea. Sema amina. Haleluya. Sikuombei, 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 siombei mimi, siombei hivi. Wewe najua ukiombea kanisa unaombea kiujumla. Baba naliombea kanisa letu. Wewe, mimi nataja moja badala ya mwingine. Na ndio maana ni muhimu kuwa mtu ambaye unapigia pigia simu mchungaji mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa una utaratibu wa kuwa unaongea ongea na mchungaji, unajitengenezea mazingira ya kuwa unaombewa ombewa sana. Kwa sababu mimi siwezi kumsahau mtu ambaye nimetoka kuongea naye dakika 10 zilizopita. Siwezi kumsahau. Nikiingia tu kwenye maombi niombee watoto wangu, lazima nitamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kazi ya mchungaji ni kuwaombea, kuwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi ya pili, ninakimbia haraka haraka. Hiyo hiyo Yohana sura 17 mstari wa 8 anasema, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. So nilikwambia mara kwanza, lazima uhakikishe maneno ambayo baba yako anayatoa yanatoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, na mimi maneno aliyonipa ninakupa wewe, ili ujue ya kwamba si mimi ninayesema, wala siyasemi haya kwa mapenzi yangu, bali ninayasema haya kutoka kwa Mungu. Haya ni mapenzi ya Mungu. Na kwa nini ninayasema? Ndivyo Mungu anataka kwenye maisha yako wewe uyapate na yakubadilishe katika jina la Yesu. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Yanakuingia haya. Ninaongezea hapa, ninaongezea andiko hapa. Kitabu cha Matendo sura 20 mstari wa 20. Ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba. Wazi wazi. Mimi waga siwafundishagi wazi kwa wazi. Sifundishagi wazi wazi. Kama dhambi sinahitaji wazi wazi. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Wazi wazi wazi. Kwa hiyo kazi ya baba yako kiroho ni kufundisha neno la Mungu. Kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 34. Naye aliposhuka mashuani akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Mimi siwafundishi mambo mengi.
Siwafundishi mambo mengi. Siwafundishi mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi yangu ni kufundisha mambo mengi. Wewe nilishakwambia asubuhi nikwambia hivi, shida yako wewe uishi neno. Shida sio ufundishi. Wewe kiburi na neno hutaki kuliishi. Wewe unaishi akili yako, unaishi mawazo yako, unaishi unavyovitaka. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu havitokei, unasema kwamba pengine hamna upako. Wewe ndio una upako. Sisingizie upako watu. Wewe ndio una. Bwana Yesu asifiwe. Ishi kila unachojifunza uone mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Oh, wachungaji wa uongo, hata washirika wa uongo wapo. Wewe unavyojiona ni wa ukweli hapo. Bwana Yesu asifiwe. Marko sura 10 mstari wa kwanza. Akaondoka huko akafika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordani, makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea. Kwa hiyo kazi mchungaji amezoea kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Akawafundisha tena kama alivyozoea. Kwa ni utaratibu kufundisha kama nilivyozoea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananipata? Kuna mtu ananipata kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananipata kwa jina la Yesu. Nibadilishe mic hapa, nani naona betri imeisha. Sema amen. Sema amen. Haleluya. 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 Sema amen. Note ya pili. Ya tatu. Siko nyingi lakini mimi nitapata neema tu kuzitaja chache ili saa 6:30 niwe nimemaliza. Kulinda kundi lake, kulinda. Unalilindaje? Kwanza kabisa analilinda kwa maombi. Kwa maombi. Analilinda na nani? Na wabaya. We uoni. Yaani wewe hata uwe kiroho vipi? Uoni ninavyoviona mimi. Yaani hata uwaje. Biblia inasema hivi, mwanafunzi azidi mwalimu. Haijawahi kutokea. Haitatokea. Na haitakaitokea. Ukikutana na mwalimu wako sasa hivi wa shule ya msingi darasa la 4. Ukifika pale utamwambia niamkie kwa kuwa umemzidi elimu. Kwanza ukimwona unasikia kutetemeka. Kuna kali fulani hivi unakumbuka zamani, unatamani kulia, unasema da, alinifundisha huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Niliwahi kukutanaga na mwalimu wangu mmoja hivi shuleni kule Kigomwanga. Hivi nimeokoka na nishakuwa pastor. Nilivyomuona nilimpigia magoti. Nilimpigia magoti. Nikamwambia mwalimu, kile kile kimenisaidia. Yaani kile kile kimenisaidia. Nakumbuka yule mwalimu alikuwa anafinya umu hivi. Yeye apige bakola. Yeye mambo tu wa wa wa. Ah ah. Yeye anakamata hapa. Hapa hapa tena kwenye ncha hapa. Utamu wake. Mau yoyo. Haleluya. Anaminya unainuka. Yeye kakaa lakini wewe utainuka, utasimamia hadi vidole hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kakaa tu kwenye deski lake, atakuinua kwa ile. Yaani wewe ndio unainuka, hakuinui, unainuka wewe. Lakini vile vile nilimwambia mwalimu vile vile. Huwezi amini yule mama alinikombatia. Sio amekuwa mzee. Miaka mingi unajua, miaka karibu 20 na imepita. Akanikombatia. Akaniambia ndio maana nilikuwa nakupenda sana. Na umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia vile vile. Na nikamwambia mwalimu, mimi hata sijafika mbali kielimu. Lakini vile vile vimenisaidia. Yaani vile na nilivyokutana na walimu wa mbele vimenisaidia. Yaani vya kwako na vile vya wa mbele vile vimenisaidia. Kwa pale nilipoishia pale nimekuwa na maarifa ya kutosha. Uzuri sasa ni mama yule naye ameokoka. Kwa nini asianze kupiga na maombi pale? Hey, baba mbariki. Na kwa mwanao ameokoka. Raba raba, nikasema yes, ndo mambo haya. Nikachukua afu nikaondoka zangu. Sema amen. Nikapata na neema ya ualimu. Sema amina. Sema amen. Na naombea hata mwanangu mmoja aje kuwa mwalimu kwa jina la Yesu. Ninaombea kama atakuwa mwingine sawa, mapenzi ya Bwana yatimizwe, lakini waje kuwa mwalimu. Sema amen. Mmoja wapo. Haleluya. Sasa akipatikana mwalimu pale ndani, akipatikana dokta, akipatikana Hata pasta. Sema amen. Si ni safi tu. Haleluya. Sema amen. Kwa hiyo kulinda kundi lake. Mimi mchungaji mwema, sura Yohana sura 10 mstari wa 11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Huutoa uhai wake kwa ajili ya nini? Ya kondoo. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sasa unalala. Bwana Yesu asifiwe. Huutoa, ukinamisha kichwa watu wanasema ukalala. Bwana Yesu asifiwe. Na unaonekana kwenye video live. Adeliki anazidi kukuchukua tu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mwema huutoa uhai wake. Kwa kuutoa manake yuko tayari yeye afe, yeye aangamie. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wake wawe salama. Bwana Yesu asifiwe. Mesha taparaba. Kulinda. Nikaja nikakupa, nilikwambia pale kuhusiana na Daudi. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 34. Mstari wa 34. Biblia inasema Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo amekamatwa, mchungaji anaenda kumuokoa, manake anahatarisha uhai wake kwa ajili ya nani? Ya kondoo. Lakini siku mchungaji akikamatwa, kondoo anakimbia. Ni kawaida kondoo kutokuweza kumlinda mchungaji. Ni mchungaji ndiye ambaye anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, sio mchungaji mcho kondoo anatoa uhai kwa ajili ya mchungaji, si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili ya nani? Ya watu wote ambao ndio kondoo wanawakilisha. Sema amen. Haleluya. Na Biblia hapa imeweka kondoo kwa sababu kondoo ndio mnyama mnyenyekevu. Kwa hiyo hapa mbuzi hatutoi uhai kwa ajili ya mbuzi. Kondoo anawakilisha unyenyekevu. Unajua kondoo muda wote kainamisha kichwa. Ukipiga kofi yupo, ni nini yupo. Ila kuna siku kondoo akishavikwa uweza anageuka anakuwa simba wa Yuda. Hawataki. Hawataki hawa. Sema amen. Si yule yule Yesu alikuja kama mwana-kondoo, kuna siku atakuja as a lion. Masete para. Haleluya. Sema amen. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Angalia. Mchungaji unakuja kanisani maskini, una kitu. Nisikie sasa, naelekea kualiza. Na najua mimi nilishaiona ibada. Hata kama utajikaza, mimi najua tu ndani utalia. Utaenda kulilia nje. I know. Na yasipokuuma hapo yataenda kukuumia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani usipolilia hapa, sio kwamba nitakuumiza, nitakusema vibaya, maneno yatakavyokuwa yamekugusa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kawaida unakuja kanisani una kitu, masikini kabisa. Baada ya muda unaishi pale kanisani. Fanya hivi mwanangu, mchungaji anakuombea. Wewe uone mchungaji ndo anakuombea. Anakuombea, anakuombea. Kuna mambo yanaanza kukaa sasa. Mara imekaa hiki, mara hiki kimekaa. Ulikuwa peke yako, umeoa, umepata na mke, umefanya biashara, umeenda hivi, umeajiriwa huko, hivi, unakuwa safi. Baada ya hapo unakuwa mtu fulani hivi, level fulani, si ndio? Kanisa hilo tena linaanza kuwa sio type yako. Hey, wanangu, Watu wengi wamelaaniwa na wachungaji. Sio kwamba mchungaji alisimama hivi akalaani. Wachungaji hajaambiwa walaani wakati wote. Wachungaji wameambiwa iweni wenye kubariki. Wachungaji wanabariki tu, kazi yao ni kubariki, hawatoi laana. Lakini Mungu anaona. Angalia vile ulikuja, vile ulivyo. Angalia unyenyekevu wako ulivyokuwa una kitu, na uangalie na unyenyekevu wako sasa. Yaani unyenyekevu wako kwa mchungaji wakati hauna kitu, na unyenyekevu wako kwa mchungaji wakati umeshapata. Pima. Ukiona uko sawa sawa, we mwanangu, we master. Wewe nakupaka mafuta leo hii. Kwa sababu ni kawaida. Mchungaji alikuvumilia yote. Kuna wakati mchungaji alijua kama we mzinzi akauchuna. Sio kwamba hakujua, aliuchuna. Baba mlinde, mlinde, usimpige baba. Usimpige Yesu. Ndio maombi ya mchungaji. Mchungaji waga aombi watoto wake wapigwe na Mungu. Mungu kuna wakati anataka wafumue, lakini mchungaji anasema baba usiwapige. Acha. Nipige mimi. Nenda wewe, nenda sasa hivi mbele za Mungu, ambie Mungu usimpige mchungaji, nipige mimi. Yaani umegundua kwamba mchungaji kuna kosa fulani kalifanya. Wewe hapo unaenda kuomba au ndo hey, tulisema mchungaji, hatuna mchungaji basi simu sasa. Vipi? Fulani. Lakini mchungaji yeye umekosea, anakuita kimya kimya, mwanangu hiki sio kizuri, hiki kiache, mwanangu, umuelewe, umefanya mara ya kwanza kakubeba tena, mara ya pili kakubeba. Kuna watu wamefanyaga mpaka mara 7, lakini mchungaji bado yupo tu, mwanangu, mwanangu. Mchungaji mpaka anaonekana yeye ndiye anatetea dhambi, akemei dhambi kwa kuwabeba, anawastiri, anawastiri. Umpate wapi wewe baba ambaye atakustiri? Angalia unyenyekevu wako wakati umekuja hauna kitu, na sasa ambavyo unavyo vitu, sasa umefanikiwa. Je, unamheshimu kama ulivyokuwa unamheshimu? Hivi unajua vita ngapi amepigana kwa ajili yako? Hivi unafahamu kwamba hata kwake kuwa hakuna chakula, hata kwake kuwa hakuna kitu ni kwa sababu yako? Alisema Mungu ninyime mimi, wape wao. Mungu kiwezekana mimi nisifanikiwe, wao wafanikiwe. Basi Mungu, ile sehemu ya baraka ambayo ulitaka kunipa mimi, mpe yeye. Na mtu anapewa kama alivyoomba. Unasema kama ndivyo unavyotaka, na Mungu naye ananipima na mimi pia uaminifu wangu katika hilo. Umesema kweli, anakata pale, anampa, anakupa wewe. Wewe unainuka. Ukishainuka sasa, ulikuwa ukifika kwa mchungaji, baba, nini? Wewe ukifika, niambie pastor, niambie apostle, apostle vipi huko? Kwema huko? Uko salama? Sasa mimi kwa kuwa mimi mnyenyekevu naitikia tu kwamba niko salama, namshukuru Bwana Yesu. Wewe mnaendeleaje? Wewe unaendeleaje? Ah, naendelea vizuri. Ah, safi basi. Kipindi hauko sawa, simu moja, yani mwito mmoja, yani ile nimepiga mwito mmoja, yani ile kama ile simu yako inalia Nokia ile, unaijua ile tindololo tindololo. Sasa ile tindololo ushapokea. Yaani kama ulikuwa uko hivi, yani umeweka masikio antena hivi kwamba baba anaweza akapiga muda wote hapa. Tindololo ndio ngwi. Baba. Mwanangu uko wapi? Ah, niko hapa. Nani? Tuonane mama. Uko wapi? Ah, kuna kazi hapa nafanya. Lakini baba naweza nikaacha, naacha tu. Naacha. Ah, wewe malizia. Ah, baba hapana, hapana, nakuja, nakuja. Naacha, naacha, naacha. Baba ulikuwa unasemaje baba?
Mkono umeacha kazi. Hamna baba, wewe niambie tu nitaenda kufanya baadaye. Kwa unyenyekevu ule baba anasema, yes, huyu mtoto huyu. Hapana. Anakutuma alichotaka kukutuma, ukiondoka anaingia magotini. Reka bashata. Baba, si umkumbuke huyu baba, mwangalie baba unyenyekevu wake. Baba mtazame, Yesu mtazame. Kumbe ule unyenyekevu ni njaa. Sasa tukainuka taa. Simu sasa hivi. Tindo lolo tindo lolo tindo lolo ndwe, hamna kitu. Tindo lolo tindo lolo tindo lolo ndwe, hamna kitu. Tindo lolo tindo lolo tindo mara 100. Tindo lolo tindo lolo, hamna kitu. Basi kabanwa sana, akiona atanipigia. Siku ya kwanza hajapiga, siku ya pili hajapiga, ngoja nimpigie tena. Tindo lolo tindo lolo tindo lolo ndwe, tindo lolo tindo, mixed call 10, hamna kitu. Hatari, hajaona. Siku ya tatu, ya nne, ya tano, tindo lolo tindo lolo tindo lolo ndwe, hamna kitu. Siku zote hamna mtu anapokea, apokee. Na sio kwamba hata sio message fu fu fu, unaona kabisa blue tick, blue tick, blue tick kwenye WhatsApp kawaida kote ziko delivered na mtu apokee. Unakuja hapa kupatana naye, imepita hata wiki. Mwanangu nilikutafuta sana. Yani nilikuwa busy sana. Unaangalia ndo huyu huyu alikokuwa anaacha vitu vyake. Angalia, mtapokula na kushiba msinisahau. Mungu alikuwa anawaambia wana Israeli. Mchungaji anaomba apigwe yeye, ulinda, utoa uhai wake. Kutoa uhai sio nife, au usije ukaelewa vibaya. Yaani ikiwezekana adhabu apate yeye, lakini mtoto wake awe vizuri. Na nikwambie mimi mchungaji sina wivu na mafanikio ya mtoto wangu. Mimi napenda ufanikiwe. Kwa sababu hiyo ndo mafanikio yangu. Mafanikio yangu mimi namba moja ni wewe kufanikiwa. Yaani nikifanikiwa mimi, wewe hujafanikiwa, bado sijafanikiwa. Lakini ukifanikiwa wewe, mimi sijafanikiwa, nimefanikiwa. Sababu watu watasema, watoto kanisa lile wamefanikiwa, lakini mchungaji wao yuko vizuri, waangalie washirika wake. Mimi ndo aina ya mchungaji, nikiona watu wote mmevaa midabwada na mimi naenda kuvaa midabwada. Sio shida zangu, wenyewe si mnanijua. Sio shida zangu. Na ndio mimi kuna wakati najiamuliaga tu nivae kanzu. Niwe tu kawaida yani. Yaani wewe mavazi yasikutishe. Yaani ukae kwenye engo kusema kwamba nisikize neno la Mungu na niondoke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mchungaji anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Ninatubu na kunyenyekea kwa ajili ya mzee kiongozi. Nisamehe mimi kwa ajili ya mzee kiongozi. Nisamehe mimi kwa ajili ya Tumsumirege. Nisamehe Bwana. Sakata sada bada shekata na masakata. Nisamehe mimi kwa ajili ya Neema Makala. Nisamehe Bwana kwa ajili ya Neema Makala. Ninashuka na kunyenyekea, ninabeba mzigo wake wote, ninauleta kwako Bwana. Ninazivaa maovu yote ya wote hao Bwana, ninavaa maovu yao yote, ninavaa maovu yao yote. Nipigwe mimi Bwana badala yao. Rakapasakata rikapasakata rabasakata. Roho Mtakatifu mesoketalama shika mandere basaya. Baba nisamehe mimi Jehova, nisamehe Bwana kwa ajili yao Jehova. Ikabashirerebande ikapasa ya mando robosi ikabashaya bade ikamanda rabashaya daba. Baba ninatubu kwa ajili yao Baba, pale ambapo wamehesabiwa makosa, wamehesabiwa kupigwa, Bwana wasipigwe, nipige mimi badala ya wao.